Ya Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, Mungu ameendelea kutuwezesha. Mtazamaji, karibu sana. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili, ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Mimi naitwa Grace Mbise, nipo na mgeni wangu kwa siku hii ya leo kutoka shirika la Plan International ambaye tutazungumzia kuhusiana na siku ya mtoto wa Afrika. Naitwa Adam Mkaka, yeye ni mkuu wa kitengo cha ulinzi na usalama wa mtoto kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Plan International. Tutazungumzia mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na siku hii ya mtoto wa Afrika na kuangalia ulinzi wake kama upo kweli. Mtoto wa Afrika ama mtoto wa Kitanzania ama mtoto wa ambaye uko naye wewe anapata ulinzi wa kutosha, na tutazungumzia pia ni ulinzi gani ambao mtoto anahitajika kupata. Karibu sana. Mimi nimekutambulisha, lakini pengine mtazamaji angependa asikie sauti yako kamili na majina yako vizuri na kwa ufasaha.
Asante sana. Asante, nafikiri kama ulivyonitambulisha, mi naitwa Mr. Adamu Mkaka, ni mkuu wa kitengo cha ulinzi na usalama wa mtoto kutoka shirika la Plan International.
Haya, asante.
Yep.
Karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tu kwa ufupi, siku hii ya mtoto wa Afrika ambao huadhimishwa kila ifikapo Juni 16 ya kila mwaka ilianza mwaka 1991 ndio ilianza kusherekewa na ilipoteuliwa na Umoja wa Afrika katika kuenzi michango ya watoto walioshiriki katika maandamano katika mji wa Soweto nchini Afrika Kusini mnamo mwaka 1976 pamoja na kujengea jamii uelewa juu ya umuhimu na elimu bora kwa watoto. Tarehe 16 mwaka 1976 maelfu ya watoto katika nchi ya Afrika Kusini walikusanyika katika mji wa Soweto kwa ajili ya maandamano yenye lengo ya kudai elimu bora. Mamia ya watoto walipigwa risasi na kuuliwa na maelfu walijeruhiwa. Kwa hiyo Umoja wa Afrika wakaona ni vyema siku hii wakaifanya kama mchango kwa watoto wale ambao, ama kuenzi mchango wa wale watoto ambao, ama kuwakumbuka pia watoto ambao waliuawa kule Soweto nchini Afrika Kusini katika kudai haki zao. Na sisi leo hii Tanzania na maeneo mengine wanaadhimisha siku hii, lakini leo tunazungumza hapa kuhusiana na ulinzi wa mtoto wa Kiafrika, au tukija kwa upande wa Tanzania, ulinzi wa mtoto kwa kipindi hiki ukoje?
Tumekuwa tukipiga hatua kama nchi hasa kwenye masuala mazima ya ulinzi wa mtoto, na serikali imekuwa ikiweka nguvu kubwa sana kwa kushirikiana na sisi mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuhakikisha kwamba mazingira yote kwa ajili ya ulinzi wa usalama wa mtoto yanakuwa yako vizuri, lakini kwa ujumla wake, kwa sababu ulinzi na usalama wa mtoto unajumuisha maeneo mengi. Kwa mfano kwa masuala mazima ya elimu, tunaamini kwamba mtoto akiwa shule tunatengeneza mazingira salama kwa ajili ya yeye kujifunza, lakini pia anapata support kutoka kwa watu wengine, lakini pia kuna mifumo mbalimbali kwenye ngazi ya jamii ambayo serikali imeianzisha, ambayo sisi kama wadau pia tunafanya nayo kazi kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama. Lakini pia kwenye ngazi za shule tumetengeneza mifumo mbalimbali kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba yote haya yanahakikisha kwamba mtoto anakuwa salama akiwa shule, lakini pia akiwa nje ya shule.
Unaona mipango hii ina manufaa kwa watoto wetu?
Yes, ina manufaa makubwa sana kwa sababu ukiangalia kwenye ripoti za miaka 5 iliyopita kuhusu masuala mazima ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, unaona vinapungua kwa kiasi kikubwa, japokuwa sio kwa maeneo yote, kwa sababu bado kuna changamoto mbalimbali ambazo zinakabiliana na masuala mazima ya ulinzi wa mtoto. Kwa hiyo lakini kwa kiasi kikubwa unaona kwamba ile trend kutoka miaka 5 iliyopita hadi sasa hivi inazidi kupungua, kwa sababu pengine serikali imewekeza nguvu, wadau wanaendelea kuongeza elimu kwenye jamii, lakini pia hatua stahiki zimekuwa zikichukuliwa kwa wale ambao pia Wanafanya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Kwa tunaona tunapiga hatua kama nchi kwenye masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto.
Umesema kuna changamoto ambazo zinachangia kwa ulinzi wa mtoto kushindwa kufanikiwa kwa asilimia kubwa, pengine tunaweza kuzifahamu.
Ndiyo, kuna changamoto mbalimbali. Kwa mfano kuna haya masuala ya mila na desturi. Kwa mfano kuna hivi vitendo vinafanyika, pengine ukeketaji wa watoto wa kike. Tumekuwa tukiona kuna maeneo kuna ongezeko kubwa sana la hayo masuala, lakini pia mimba na ndoa za utotoni ni matendo ambayo yanatokea kwa kiasi kikubwa kutokana na masuala ya mila na desturi pia kwa watoto. Lakini pia kuna zile personal attitude za watu wengine, kwa mfano wazazi, walimu, watu mbalimbali kwenye jamii wamekuwa wakitenda vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Lakini ndio hiyo nilichosema kwamba tunaendelea kuzidi kutoa elimu na kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanafanya hivyo vitendo vya ukatili wa watoto, kwa sababu kuna sheria Tanzania ya ulinzi wa mtoto, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2019. Yote hiyo inatoa maeneo mbalimbali ambayo hana hatua stahiki zinazotakiwa kuchukuliwa endapo kuna vitendo mbalimbali ambavyo vitafanyika dhidi ya ulinzi na usalama wa mtoto.
Kwenye vitendo vya ukatili hapo tumeendelea kushuhudia, licha ya kwamba vimepungua, lakini tumeendelea kushuhudia yani hivi vitendo vikiwa ni kama vinabadilika sura. Zamani tulikuwa tunaona mtoto, ukatili wa mtoto kafanyiwa na mama wa kambo, kafanyiwa na baba wa kambo, kachapwa, kapigwa, kanyimwa chakula, kafukuzwa nyumbani. Lakini kwa sasa hivi tunaona ukatili unaokuja wa watoto kwa kasi, yaani ambao tunauona sasa hivi unakuja nchini. Tunashuhudia vitendo vya ulawiti, vitendo vya ubakaji ambavyo sasa hivi vimeendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Ni kweli kama ulivyosema, mwaka 2022 Kituo cha Haki za Binadamu kilitoa ripoti yake ya masuala mazima ya uvunjifu wa haki za binadamu Tanzania. Na katika ripoti ile iliyotolewa utaona kwamba kulikuwa na kesi zaidi ya 400 ambazo ziliripotiwa za ubakaji. Na katika kesi 400, kesi 93 zilikuwa ni za ulawiti. Na hiyo ilikuwa ni kipindi tu kati ya mwezi wa pili hadi mwezi wa 9 mwaka 2022. Na ukiangalia katika hizo kesi 93 za ulawiti, 80% walikuwa ni watoto wa kiume. Kwa hiyo unaweza kaona kama ulivyosema sura ya kwa sababu sisi kama mashirika na serikali tumekuwa tukiweka nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha aina zingine za ukatili. Pengine sasa hawa watendaji wa ukatili wameona wabadilishe njia tofauti katika kuhakikisha kwamba wanazidi kutenda hivi vitendo. Lakini pia kama nilivyosema awali, hivi vitendo sometimes vinakuwa vinaambatana na masuala ya mila na desturi na mila potofu vile vile. Lakini pia ukija kuangalia masuala mazima ya shule, ukatili wa watoto shule pia umekuwa ukiongezeka kama ulivyosema, walimu na watu wengine ambao wanawalea watoto kwenye mazingira ya shule. Kwa ndio kama nilivyosema, mwaka 2022 serikali ilianzisha kwa mfano miongozo mbalimbali ya kuanzisha mabaraza ya ulinzi na usalama wa watoto mashuleni. Yote hiyo katika kuongeza hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba na sisi kadri mambo yanavyozidi kubadilika tunazidi kutengeneza mazingira ya kuweza kumlinda mtoto. Lakini pia kwa mfano sasa hivi umekuja ukatili mwingine wa njia ya mitandao. Tumekuwa tukiona watoto mbalimbali wanatendewa vitendo vya ukatili kwa njia ya mitandao, kwa sababu siku hizi watoto wengi wamekuwa exposed na mazingira ya teknolojia. Kwa na wenyewe ambao wanafanya hivi vitendo wameamua kubadilisha njia, wanatumia pia mitandao ya kijamii na aina mbalimbali ya teknolojia katika kutenda hivi vitendo vya ukatili kwa watoto. Kwa na sisi kadri wanavyozidi kubadilika, tunazidi kutengeneza miongozo, tunafanya kazi pamoja na serikali katika kuhakikisha kwamba tunazidi kuaddress haya masuala mazima ya ukatili kwa watoto.
Nyie kama shirika lisilokuwa la kiserikali mnafanya jitihada gani hasa katika ulinzi wa mtoto wa kiume? Tunaweza kusema kwamba mtoto wa kiume ni kwamba alisahaulika kwa sababu mtoto wa kike ndo alikuwa kwenye riski sana ya kufanyiwa vitendo vya ukatili, kwamba tulikuwa tunashuhudia ubakaji kwa watoto na hata malezi ambayo kwenye familia watu walilelewa ni kwamba mtoto wa kiume kuchelewa kurudi nyumbani ilikuwa ni kawaida, yani hawaoni madhara.
Ni kweli.
Lakini mtoto wa kike akichelewa, ukuta mama ana haha, baba ana haha, akifika anaadhibiwa kwa imekuwaje. Mtoto wa kiume alikuwa anaonekana ni kawaida.
Ni kweli.
Nyinyi
Kama nilivyosema awali, unajua tunavyoongelea masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto, Tukisema tuguse eneo moja tusahau eneo lingine, madhara yatakuwa ni yale yale kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma kwa mtoto wa kike. Kama nilivyosema, lazima tuwe na holistic approach katika kuhakikisha kwamba tuna address haya masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kama ulivyosema, sasa hivi vitendo vya ukatili kama vimekuja kwa watoto wa kiume zaidi, hatuwezi kubadilisha njia tofauti ya kufanya ulinzi wao. Ni njia ile tulikuwa tunatumia kwa ajili ya watoto wa kike. Lakini usisahau kwamba sio tu kwa watoto wa kiume, amini kwa watoto wa kiume peke yao, bado hata watoto wa kike wanapitia vitendo mbalimbali. Unajua, tunavyoongelea masuala ya ukatili, watu wengi wanaangalia pengine vitendo vya ubakaji, ulawiti, lakini pia watoto wanapigwa, wananyanyaswa kisaikolojia, wananyanyaswa kwa aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni njia zile tunazozitumia. Kwa mfano, kuendelea kuimarisha hizi madawati ya ulinzi na usalama wa mtoto, kufanya kazi na mifumo ya serikali, kwa sababu sisi kama mshirika peke yetu hatuwezi kufanya kazi peke yetu, sababu sisi hatuna mifumo. Tunachoweza ni kuhakikisha kwamba ile mifumo ya serikali inafanya kazi. Kwa hiyo tunazidi kuihamasisha serikali, tunafanya uchechemuzi kwenye masuala mbalimbali ya sera, tunafanya uchechemuzi kwenye masuala mbalimbali ya miongozo ili kuhakikisha kwamba watoto wote hapa Tanzania wanakuwa katika hali ya usalama.
Tunaweza kusema wazazi sasa wanafeli wapi mpaka matukio haya yanaendelea kutokea?
Wazazi hawafeli, hatuwezi kuwalaumu wazazi tukasema wazazi wanafeli, lakini nafikiri jamii nzima kwa
Jamii inafeli wapi?
ujumla, inafeli. Kwa hiyo kwanza ni kuhakikisha kwamba hii mifumo ambayo ipo na ya masuala mazima ya ulinzi na usalama wa watoto inafanya kazi. Kwa mfano, tumekuwa tukipokea kesi mbalimbali, unakuta hizi kesi zinaripotiwa lakini zinapelekwa polisi au zinapelekwa mahakamani, mwisho wa siku jamii au familia wanakuja wanakaa pamoja wayamalize. Kwa hiyo yule aliyefanya kile kitendo anaweza kafanya kwa mtoto mwingine, kwa mtoto mwingine na kwa mtoto mwingine, kwa sababu anajua pengine kama nina uwezo wa kifedha, pengine kama nina nguvu kiasi fulani, naweza kukaa na familia tukaweza kuyamaliza. Lakini kama wote sisi kama jamii pamoja na serikali tutachukua hatua za pamoja, tutaendelea kupunguza hivi vitendo siku baada ya siku. Ndio maana ukikuta kwamba kuna baadhi ya mikoa ambayo ilikuwa na kiwango kikubwa kabisa cha masuala ya ukatili wa watoto, sasa hivi imepungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatua stahiki zimekuwa zikichukuliwa. Watoto wanaweza kuripoti zile kesi na wale ambao wanaripotiwa zile kesi wanachukua hatua stahiki. Kwa mfano, kuna hukumu mbalimbali zinatolewa, lakini pia kama ni walimu wanachukuliwa hatua stahiki. Kwa hiyo umekuwa ukiona hata Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Makundi Maalum, waziri amekuwa akichukua hatua mbalimbali. Umekuwa ukiona kwenye vyombo vya habari kwamba wale wanaofanya hivyo vitendo wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo jamii kama itaendelea kupata huo uelewa, lakini pia zile hatua stahiki zikawa zinachukuliwa na jamii inaweza kuripoti vile vitendo, kwa kiasi kikubwa sana tutaweza kuvipunguza au vikaisha kabisa.
Umaskini, rushwa vinachangia vipi kudidimiza jitihada za kumkomboa mtoto ama ulinzi wa mtoto?
Kwa sababu vitendo vya ukatili wa mtoto vinakuwa associated na masuala mengi kama ulivyosema, kwa mfano swala zima la umaskini. Ndio maana sisi kama Plan saa nyingine tunaangalia nini ni visababishi, kwa sababu tusipodili na visababishi tuje tusubiri tutudili na matokeo, inaweza ikawa ngumu kidogo. Ndio maana sisi tuna kwenye miradi yetu tunayofanya maeneo mbalimbali tunafanya integration. Kwa mfano tumeshagundua kwamba familia nyingi na watoto wengi unakuta wanapitia viswala ya ukatili kwa sababu familia hazina uwezo wa kuweza kuwahudumia watoto. Kwa tunaanzisha miradi mbalimbali ya kuwezesha jamii hasa zile zenye uchumi wa chini kuweza kujikwamua kutoka kwenye hali yao ili kuweza kuimarisha usalama wa familia. Lakini pia tumekuwa tukiongeza uelewa kwa masuala mazima ya afya ya uzazi, kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanakuwa na uelewa mkubwa kwenye masuala mazima ya afya ya uzazi ili waweze kuona namna gani waweza kujikinga na mimba za utotoni. Kwa hiyo nafikiri na serikali yenyewe pia inachukua njia hizo hizo kuhakikisha kwamba inapunguza umaskini kwenye familia, lakini pia vitendo vya rushwa tumekuwa tukivishuhudia ambavyo kesi zinaripotiwa lakini hazichukuliwi hatua. Lakini naamini serikali ina jicho kubwa zaidi na imekuwa ikichukua hatua kwa wale ambao wanachukua rushwa katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaweza kuathirika. Lakini sisi kazi yetu ni kuendelea kutoa wito kwenye hivi vyombo ambavyo vinahusika, kwa sababu ulinzi wa usalama wa mtoto sio tu kwa mtu mwingine, hata wewe unaweza kuwa na mtoto. Jifikirie kwamba leo mtoto wako akifanyiwa hivi vitendo itakuwaje. Kwa hiyo ni wote lazima tuchukue wajibu unaofanana katika kuhakikisha kwamba tuna address masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mtoto.
Haya, asante sana kwa kuendelea kushirikiana nasi mtazamaji katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku hii ya leo. Leo tumekuja special kabisa, ikiwa leo ni siku ya mtoto wa Afrika, kuangalia ulinzi wa mtoto wa Kiafrika na mtoto wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu imekuwa zikitokea changamoto mbalimbali kwa watoto hawa ambao ni tunasema ni taifa la kesho, ambao kwa baadaye tusipochukua hatua kwa sasa hivi tunaweza tukapoteza kizazi kilichopo kutokana na matendo ambayo yanaendelea kutokea katika maeneo mbalimbali duniani, lakini leo tukizungumzia kwa upande wa Afrika na Tanzania. Tumekuwa tukishuhudia matendo haya pia yakifanyika na watu ambao tunawaamini sana. Ninaposema tunawaamini sana ni kwamba nazungumzia viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini sasa hivi tulikuwa tunaamini mtoto akiwa msikitini yuko salama, mtoto akiwa kanisani yani hauna wasiwasi. Mzazi hata ukiambia mtoto kwamba nilikuwa kanisani, nilikuwa msikitini, unasema mtoto wangu anasali.
Kabisa.
Lakini kule sasa tumeanza kushuhudia vitendo vikiendelea.
Kama nilivyosema awali, unajua mtu anayefanya kitendo cha ukatili ni yule aliyepata nafasi ya kufanya kitendo cha ukatili. Na sisi kama wazazi, formula ni moja tu kwamba usimwamini kila mtu kwenye masuala mazima ya mtoto wako, kwa sababu huwezi jua ni nani anaweza kutenda kitendo cha ukatili. Na sisi tumekuwa na tabia ya kusema fulani hawezi kufanya, lakini ni kuhakikishia kwamba kila mtu akipata nafasi ya kufanya ukatili anaweza kafanya, kwa sababu hata tu wazazi kwenye ngazi ya familia wanafanya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe kama mzazi, lakini pia kama jamii lazima tuhakikishe kwamba kila
Mm. Mm. Mm.
mmoja wetu anachukua hatua kwenye masuala mazima ya ulinzi wa mtoto.
Mm.
Lakini pia usiassume kwamba mtoto akiwa sehemu fulani anakuwa yuko salama. Ni wewe kuhakikisha kwamba kila sehemu yako mtoto anavyoenda, mzazi unakuwa responsible na kufanya follow up na kuhakikisha kwamba mtoto wako yupo kwenye mazingira salama.
Mm. Mm.
Ndio maana hata sheria au masuala mazima ya sera za ulinzi wa mtoto yanawekwa kwenye kila ngazi, kuanzia ngazi ya jamii, iwe kwenye shule, iwe kwenye makanisa, yote hii katika kuhakikisha kwamba tunaweka standard katika kuhakikisha kwamba tunamlinda mtoto.
Mm. Mm.
Lakini pia kama nilivyosema, saa nyingine watu wengine wanafanya hivyo vitendo kwa sababu tu ya masuala mazima ya mila potofu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama wazazi tuna huo wajibu wa kuhakikisha kwamba kila mtoto anapokuwa tunamfuatilia na kuhakikisha kwamba yupo kwenye mazingira salama. Hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu huwezi kujua ni nani anaweza kumfanyia mtoto ukatili na kwa muda gani. Kwa hiyo ni lazima uwe na uelewa kwamba mtoto wangu anapokuwa ukatili unaweza kutokea mahali popote. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo watoto wanaweza kuripoti hivi vitendo vya ukatili, kwa sababu tusipowajengea watoto wetu uwezo wa kuweza kuripoti, kumekuwa na kesi mbalimbali.
Mm.
Unakuta mtu mmoja, tulikuwa na kesi hivi karibuni Dar es Salaam, kiongozi wa dini amelawiti watoto zaidi ya 25, lakini kwa sababu watoto walikuwa hawawezi kusema kwa sababu ya nguvu alionayo yule mtu.
Mm.
Lakini kama watoto tungekuwa tunawajengea uwezo wa namna ya kuweza kuripoti zile kesi, pengine tungeweza kuwasaidia watoto wengi zaidi.
Mm.
Yeah.
Hivi karibuni ama wiki hii tu, ndani ya wiki hii na wiki iliyopita tulishuhudia ukatili kwa watoto. Tulishuhudia taarifa za juzi na jana kuhusiana na mtu aliyekamatwa kiongozi, kwani kiongozi ni mtu wa kanisani, wanasema mwimbaji wa kwaya kule Iringa, kakamatwa kwa kumlawiti mtoto wa miaka 14.
Yeah, kabisa. Kabisa, kabisa.
Lakini kwa hapa Mwanza tulishuhudia mtu kamchoma moto mtoto kwa sababu ya tuhuma za wizi.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Mengine ya matukio mnazungumziaje kama shirika lisilokuwa la kiserikali?
Sisi kazi kubwa tunayoendelea kuifanya ni kuongeza uelewa kwenye jamii juu ya masuala haya, lakini pia na madhara yake yanaweza kusababishia watoto, kwa sababu watoto wengi wanaofanyiwa vitendo vya ukatili, maana yake unawakatizia ndoto zao, unawaathiri maisha yao yote.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia kama nilivyosema awali, tunaendelea kuhakikisha kwamba serikali inachukua hatua stahiki kwenye hawa watu ambao wanafanya hivi vitendo vya ukatili.
Mm.
Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kingine tunakifanya ni kuongeza uelewa wa watoto kupitia mabaraza ya watoto, kupitia kamati za ulinzi na usalama wa mtoto kwenye ngazi ya vijiji, kuhakikisha kwamba hizi kesi zote zinazokuja zinakuwa zinaripotiwa, lakini pia hatua stahiki zinatolewa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia na nyinyi pia kama vyombo vya habari lazima mchukue hilo jukumu kuhakikisha kwamba hizi kesi zinavyokuja zinaripotiwa na tunafanya ufuatiliaji, kwa sababu kama hamna ufuatiliaji ndipo hapo vitendo vya rushwa unakuta vinafanyeje, vinaingia.
Mm.
Lakini kama jambo linaenda kwenye spotlight, kila mtu anaweza kulifuatilia. Mara nyingi hata yule ambaye anakuwa amepewa wajibu wa kuweza kulifuatilia ni rahisi kuweza kuchukua zile hatua stahiki. Hata vitendo vya rushwa vinaweza vikapungua. Lakini kama tutakuwa tunaripoti Then tunaziacha, maanake watoto wengi zaidi wataendelea kupitia hivyo vitendo vya ukatili.
Mwanzoni ulizungumzia nguvu ya mtu anayefanya kile kitendo cha ukatili kwamba inaweza pia ikachangia mtu akashindwa. Chombo cha habari kinahitaji kufuatilia, lakini nguvu ya yule mtu inamdidimiza inamweka kwenye riski yule mwandishi anayefuatilia kitendo hiki.
Ninachokiamini, sisi wote tunaongozwa na sheria na taratibu, na sheria ziko wazi kwenye kila tendo linalotokea. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotulinda sisi wote ni sheria. Hata sisi mashirika ambao tunafanya hizi kazi, kinachotulinda ni sheria. Lakini tukisema kwamba tuwaache watu wenye nguvu waendelee kuenda kutenda hivi vitendo vya ukatili, hatutakuwa na jamii salama zaidi. Naamini kama fikiria kama itatokea leo mtu mwenye nguvu akachukuliwa hatua, it means kwamba watu wengine watajifunza kutokana na hivyo vitendo. Kwa hiyo ni sisi wote lazima tuubebe huo wajibu. Haliwezi kuwa swala la mtu mmoja. Serikali ipo kila mahala, lakini inaweza isiwe na mkono kwenye masuala mazima ya kuripoti kila hatua. Lakini kama sisi wadau, vyombo vya habari, jamii itachukua hizo hatua, itakuwa ni rahisi sana sisi kuweza kuaddress hivi vitendo vya ukatili kwa watoto na tukaweza kuvipunguza kwa kiasi kikubwa.
Nini wito sasa ama ujumbe wa siku hii ya leo?
Leo tunaazimisha maadhimisho ya mtoto Afrika, na sisi kwa kushirikiana na mkoa wa Mwanza tunafanya hapa mkoani. Tumeshirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaadhimisha hii siku yenye ujumbe unaosema kwamba ujumbe wa siku ya leo unasema kwamba haki na usawa, elimu.
Haya. Tuendelee mtazamaji, siku ya mtoto wa Afrika hivyo ndio kilele chake kwa siku hii ya leo. Katika maeneo mbalimbali wamekuwa wakiendelea kuadhimisha. Tumeshuhudia katika wilaya mbalimbali wakiadhimisha, wengine wameadhimisha jana katika kata mbalimbali, wengine waliadhimisha wiki iliyopita, wakizungumzia mambo mbalimbali yanayohusu ulinzi wa mtoto. Lakini leo sasa ndo siku ambayo ni kilele inaadhimishwa Afrika nzima. Kuna maeneo mbalimbali wanaendelea kuadhimisha. Tunapozungumzia mtoto wa Afrika anaadhimishwa Tanzania, ukienda Kenya utakuta wanaadhimisha kwa namna yao, ukirudi ukienda Uganda kule, ukienda Rwanda, ukienda Burundi, kila eneo linaadhimisha kwa namna yake siku hii ya mtoto wa Afrika. Na muda si mrefu pia tutaungana na mwenzetu mmoja ambaye yuko kule nchini Botswana kufahamu kile ambacho kinaendelea kule nchini Botswana. Kabla sijamalizana na ndugu yangu hapa katika siku hii ya leo ya mtoto wa Afrika, nini ambacho unaweza kuambia mtazamaji kwa wakati huu?
Ya, asante. Kauli mbiu yetu ya leo inasema kwamba elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Kwa sababu jamii imekuwa ina kasumba ya kusahau pia watoto wengine wenye makundi maalum. Kwa hiyo wito wangu sisi kama shirika lakini pia na wadau mbalimbali, tunaomba tuendelee kushirikiana katika kuripoti hivi vitendo vya ukatili wa watoto, lakini pia tutoe wito kwa vyombo ambavyo vimepewa mamlaka ya kuweza kusimamia masuala mazima ya ukatili na wenyewe waendelee kuchukua hatua stahiki, lakini pia kuongeza uelewa kwenye jamii. Naamini kwa pamoja tunaweza kupunguza hivi vitendo vya ukatili wa watoto na tukaona watoto wetu wote wa Tanzania wanakuwa salama na wakaweza kufikia ndoto zao.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tunaendelea kufanya jitihada za kuungana na mwenzetu ambaye yuko kule nchini Botswana kuangalia huko ni kwa namna gani ambavyo wanaadhimisha siku hii ya mtoto wa Afrika. Tunaendelea na jitihada za kumtafuta hapa ili tuweze kufahamu kile ambacho kinaendelea katika nchi nyingine za Kiafrika. Wao wanaadhimishaje siku hii ya leo? Tuweze kujua ni mambo gani ambayo wanazingatia katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Kwa Tanzania tumeendelea kushuhudia vitendo hivi vya ukatili ambavyo ndo tunapingana navyo sana. Lakini je, katika nchi nyingine za Kiafrika hali ikoje katika masuala ya ukatili kwa watoto, masuala ya ulawiti kwa watoto wa kiume na hata kwa watoto wa kike pia wengine wanaingiliwa kinyume na maumbile. Lakini je, ikoje huko kwenye nchi nyingine? Muda si mrefu tutaungana na mwenzetu ambaye yuko kule nchini Botswana na tuweze kufahamu sasa kile ambacho kinaendelea kule.
Mtazamaji, nimeendelea kukufahamisha kuhusiana na siku hii ambayo chanzo chake ilitokea kule nchini Afrika Kusini miaka ya 1976 ambako watoto walikusanyika katika mji wa Soweto kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kudai haki zao, lakini unaambiwa mamia ya watoto walipigwa risasi, waliuawa na wengine maelfu walijeruhiwa, na Umoja wa Afrika ukaona ni siku sahihi ambayo inaweza ikatengwa kwa ajili ya kuenzi mchango wa mtoto wa Kiafrika katika yale ambayo watoto wa Kiafrika, watoto sasa hivi sidhani kama wangekuwa na uthubutu ule ambao watoto wa Afrika Kusini waliufanya. Ndugu Adamu.
Na nafikiri sasa hivi kwa baada ya uwezeshaji wa watoto kwa kiasi kikubwa, unaweza ukiona watoto wengi sasa hivi wana nguvu ya kuweza kuongelea masuala mazima ya ukatili na wakaweza kuripoti, kwa sababu hata hizo kesi nyingi ambazo tunazipata utaona ni watoto wenyewe wanaripoti, aidha ni watoto wenyewe au watoto wenzao wanakuwa wakifanyiwa. Kwa hiyo nafikiri tunapiga hatua watoto kuweza kuwa na uthubutu wa kuweza kuripoti masuala mazima ya ukatili. Hata shule unakuta watoto wanaripoti au kwenye jamii. Kwa hiyo tuko vizuri. Yeah, tuko vizuri.
Na kuna hii ya watu wanasema kwamba madawati yale ya polisi kuwa katika karibu na kituo cha polisi, pia watoto ama watu wengi wanashindwa kwenda kuripoti kwa sababu wanaogopa.
Yeah, ni kweli, lakini nafikiri kuna mifumo mbalimbali tofauti na polisi. Kama nilivyosema, kuna hizi kamati za ulinzi na usalama wa mtoto kwenye ngazi ya jamii, na zenyewe zinafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo sio lazima pengine kama mtu hapati uhuru mzuri wa kwenda kuripoti polisi, anaweza pia kuripoti kwenye ngazi ya jamii kwa sababu kuna viongozi wengi. Lakini pia wizara sasa hivi na namba ya kuweza kupiga kuripoti matukio yote ya ukatili. Kwa hiyo tumekuwa na njia mbalimbali ambazo zinatumika kwenye masuala mazima ya kuweza kuripoti.
Lakini tunaamini kwamba nikienda kuripoti polisi, mimi naamini msaada wangu uko moja kwa moja kuliko nikianza huko ambao wao wenyewe nikiripoti kwao lazima wapeleke kule polisi. Aya, mwenzetu tayari huko hapa kutoka, anaitwa Mwakabwale, Peter Mwakabwale kutoka kule nchini Msumbiji. Kamradhi nilizungumzia ni Botswana, lakini yuko Msumbiji kule. Peter, habari za asubuhi?
Njema, umeamkaje? Habari za studio?
Hapa ni njema kabisa, ninaamini huko Msumbiji mnaendelea vizuri kabisa na masuala ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika.
Ndio, tunaendelea vizuri kabisa.
Na nini, hebu tuambie siku hii ikoje huko Msumbiji mnavyoadhimisha siku ya mtoto wa Afrika? Peter. Msumbiji wao wanaiadhimishaje huko nchini Msumbiji na vitu gani ambavyo wanavizingatia? Lakini naona bado kuna changamoto ya mtandao kule.
Ndio, nakupata saizi vizuri.
Ehe, Peter, karibu. Aise, Peter Mwakabwale.
Ndio, nakupata.
Ehe, endelea kutuambia namna ambavyo mnasherehekea siku hii ama mnaadhimisha.
Asante sana. Huko Msumbiji kama zilivyo nchi nyingine za Afrika, na sisi tumejumuika kuhakikisha kwamba tunaadhimisha siku hii maalum kwa ajili ya mtoto wa Afrika, na tunafanya matukio mbalimbali.
ambayo yanawajumuisha watoto wenyewe, hasa watoto wa shule. Na kwa upande wetu sisi tumejumuisha mpaka watoto wenye changamoto mbalimbali, yani wenye ulemavu ambao hawakupata hata nafasi ya kwenda shule, na sisi tumejitolea kuweza kuhakikisha kwamba wanapata nafasi hiyo ya kwenda shule. Na leo kama plani hapa nchini Msumbiji tutakuwa tunakabidhi viti vya mwendo kwa ajili ya watoto hawa ambao walikuwa hawawezi kupelekwa shule kwa sababu hawawezi kutembea, ili kuhakikisha kwamba watapata nafasi na haki yao ya elimu. Lakini pia tunakabidhi madarasa, tunakabidhi vyoo kwa ajili ya mashule kuhakikisha kwamba mtoto ile kipengele cha haki ya elimu anakipata kwa ufasaha na hapati changamoto yoyote anapokuwa shuleni. Studio.
Haya, mambo gani sasa ya msingi ambayo mnayazingatia kwa watoto huko nchini Msumbiji?
Mambo makubwa ambayo tunazingatia ni kwanza ni haki za watoto, ama yuko shule ama yuko shuleni. Na kwa mfano sisi tunaangalia haki ya kupata cheti cha kuzaliwa, kwa kwamba kila mtoto katika maeneo ambayo Plan International hapa Msumbiji inafanya, kila mtoto anapata haki ya kupata cheti chake, anasajiliwa kama mtoto ambaye amezaliwa hapa nchini Msumbiji. Lakini pia kwa upande wa elimu kuhakikisha kwamba kila mtoto ambaye anafikia umri wa miaka 6 basi amepata nafasi ya kwenda shule. Kwa bahati mbaya Msumbiji sheria ipo ya watoto kwenda shule, lakini hakuna anayezingatia kwa ukamilifu. Ina maana kuna wazazi hata asipopeleka mtoto shule basi hata serikali haiwezi kumfuatilia. Lakini sisi kama Plan tunahakikisha kwamba tunalisimamia hilo, kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki yake na anakwenda shule. Lakini pia tunaangalia masuala ya usalama wa watoto, kuhakikisha kwamba kamati za ulinzi wa mtoto kwenye ngazi za wilaya na ngazi za vijiji zinafanya kazi na zinamwangalia mtoto kwa undani kuhakikisha kwamba haki zake za msingi za kifamilia, za kijamii anazipata.
Kwa huku Tanzania tunashuhudia vitendo vya ukatili kwa watoto ambavyo vimekuja kwa sura nyingine kabisa tofauti na zamani tulivyokuwa tunashuhudia. Sasa hivi vitendo vya ukatili kwa watoto wa kiume ambao wanafanyiwa vitendo vya ulawiti na pia ubakaji kwa watoto wa kike. Hebu tupe experience kwa huko Msumbiji, vitendo gani ambavyo hasa mnavishuhudia vya ukatili kwa watoto?
Vitendo kama hivyo vipo hata huku Msumbiji. Kwa kweli ni vipo kwa mapana makubwa zaidi, kutokana na mila mbalimbali za huku. Kuna mila ambazo zinaruhusu. Msumbiji bado masuala ya LGBT bado wao ni kama vile wameyakubali, sababu kuna makundi kabisa yanafundisha nafanya. Kwa hiyo vitendo kama hivyo vinazidisha zaidi kuweza kuona matukio hayo yanakuwepo kwa mapana. Kwa hiyo ndoa za utotoni ni kwa kiasi kikubwa sana, ubakaji wa watoto ni kiasi kikubwa sana, lakini pia asilimia kubwa ya watu wa Msumbiji ni matrilineal, yani ni sijui kwa Kiswahili wanahitaji kwamba mamlaka makubwa yako kwa upande wa mama na sio kwa baba.
Kwa upande wa mama?
Ndio, wajomba na mama ndio wana nguvu zaidi, haswa upande wote wa kaskazini ya Msumbiji ambako tunapakana na Mtwara na Lindi, ambako na sisi Tanzania ni kama hali kama hiyo, lakini huku ni wengi zaidi. Kwa hiyo matukio kama hayo yanafanyika, lakini pia ukumbuke upande wa kaskazini wa Msumbiji, kila mwaka kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, kwa hali kubwa sana. Vita hivi vinawaathiri sana watoto, sababu mara kwa mara wanakuwa hawakai katika miji yao, wanakimbia kwenda kuishi kwenye makambi ya muda. Vita vikipungua wanarudi, baada ya hata mwezi haufiki vita vinaanza tena, maeneo yanapigwa, wanakimbia. Sasa vile vita wanapogombana watoto wanapokimbia wanakuwa hawajuani, yani sio kama mama na baba watakumbuka kama kuna mtoto, watakimbia kila mtu kivyake vyake. Watoto wengi wanaathirika kipindi hicho sana sana sana, kwa sababu kuna watu wanatake advantage, hasa watoto wa kike wanawachukua kama vile wanataka kuwasaidia, lakini wamekuwa wanafanya vitendo vya ubakaji kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa upande wa kaskazini tuna hayo madhara ambayo ni makubwa sana, lakini kama nilivyosema hapo awali, plan ipo maeneo yote hayo ya vita kwa lengo la kuweza kumsaidia mtoto. Kwa hiyo tuna makambi ya muda ambayo tunawachukua watoto na kuwatunza, alafu tunatafuta wazazi wao wako upande gani ili kuweza kuwaunganisha tena.
Peter, nikushukuru sana kwa sababu muda wetu na wenyewe sio rafiki. Asante sana Kwa kuungana nasi asubuhi ya leo katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tukizungumzia kuhusiana na siku ya mtoto wa Afrika, ulinzi wa mtoto wa Afrika, namna ambavyo unatekelezwa, mtoto wa Afrika analindwaje. Asante sana kutoka hapo Msumbiji.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana Tanzania, tunaamini baada ya siku hii utarejea nyumbani, wewe wa kwetu. Haya, huyu alikuwa ni Peter Mwakabwale kutoka kule nchini Msumbiji, ambako nako kama Tanzania tunavyoadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, nao wanaendelea kuadhimisha siku hii wakifanya yale yale ambayo na sisi Tanzania tunayafanya, kupinga ukatili kwa watoto, ulinzi wa watoto ukoje. Tumeona kwamba sisi Tanzania tunavyoadhimisha kwa kusema watoto wanafanyiwa ukatili, ukilinganisha na wenzetu kule, vita vya wenyewe kwa wenyewe vimeendelea kuathiri ulinzi wa mtoto. Asante sana mtazamaji kwa siku hii ya leo. Hapa studio nilikuwa na Adam Mkaka kutoka Plan International. Tumezungumzia mengi, lakini ninaamini ya kwamba wewe kama mzazi kuna kitu ambacho umeweza kukipokea katika kuhakikisha kwamba ulinzi wa mtoto unazingatiwa katika maeneo mbalimbali. Mimi naitwa Grace Mbise, ni kushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi, na nikwambie tu kanisa la Tanzania Assemblies of God wao leo wanaadhimisha siku ya mtoto, sikukuu ya watoto. Wao siku ya mtoto wa Afrika, lakini wao wanaifanya kama sikukuu ya watoto kuhakikisha kwamba watoto ambao wako chini ya kanisa lile nao wanapewa nafasi ya kupata elimu, kupewa elimu ya dunia, kupewa elimu ya Mungu, lakini pia kupewa nafasi hata katika nyumba za ibada ili kujiona wao na wao baadaye, labda ndoto zao. Mtu ana ndoto ya kuwa mchungaji, baadaye huwezi kujua, ana ndoto ya kuwa mwalimu, huwezi kujua. Wanajengewa mazingira ambayo watoto wa Tanzania Assemblies of God wanakuwa na uwezo wa kuongea ama kueleza changamoto zao. Grace Mbise, barikiwa mpaka ushangae. Kwa heri.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi